Ufunguzi upya wa redio almaarufu Imani katika eneo la Kaptama inaendelea. Mwanzilishi wa redio hiyo Ptala Butaki ameelezea kuwa ako na furaha kuona redio hiyo ikirejea hewani pia na kuweza kuajiri takriban vijana ili waweze kujiajiri katika eneo hilo. Aidha, katika hafla hiyo Mheshimiwa Jennifer Mbatiany ambaye ni naibu gavana aliweza kuhudhuria hafla hiyo ya ufunguzi upya wa redio na alikuwa na haya ya kusema.
Tunaweka mkazo mingi, emphasis kwa mambo ya culture, haswa sana wakati kama huu. Tumefika wakati culture yetu imeanza kupotea. Zamani sisi tukiwa wasichana kulikuwa na heshima kubwa sana. Sisi kama wasichana tulikuwa tunafundishwa mambo mengi, na ilikuwa ni vigumu sana kupata msichana akipata mimba akiwa nyumbani. Ilikuwa kama ni tabu.
Aidha, naibu mheshimiwa gavana Jennifer Mbatiany ameonyesha masikitiko yake makubwa na kusema kuwa mimba ya mapema inaongezeka katika kaunti ya Bungoma.
Katika kaunti yetu ya Bungoma, nambari ya wasichana wanaopata mimba ya mapema, nambari ya Bungoma County iko juu zaidi kushinda the percentage ya the national. So inamaanisha tuko na kazi ya kufanya, na njia moja ya kusuluhisha hayo mambo ni kurejesha watu kwa mambo mazuri ambayo yako katika utamaduni wetu. Culture yetu zamani tulikuwa na values, maadili. Bali alikuwa anasema wewe kama msichana hivi ndio vile unakaa, kama mvulana hivi ndio vile unakaa. Kulikuwa na heshima fulani, so lazima tuwarudishe watoto wetu kwa hiyo heshima.
Mtala Butaki ni mwanzilishi wa kituo hiki ambapo amesema kuwa pana haja kwa vijana wa eneo hili la Kaptama kujiajiri kupitia njia ya tarakilishi, pia wao wakuwe kama vijana wa Taptengelei kule Nandi.
Na kompyuta ambayo students watakuja waitumie. The other day President Ruto alikuwa mahali inaitwa somewhere in Nandi, alikuwa anasema unakuja kompyuta na pesa inakuja, dola inakuja. Hata hapa tunaweza kupatia vijana wetu wakuje kompyuta na dola ikuje, lakini we need to facilitate them. So nataka tuweze kupata mwelekeo pamoja na kaunti.
Tengele unafinya taptengele, taptengele maisha ni taptengele.
Dua imetolewa kwa vijana wa eneo hili la Kaptama kutembelea vyumba hivi na kujielimisha. Gilbert Kimboi, SPK Channel Kenya.